Hakuna nchi yoyote wasanii wa kike wakubwa watachukuliwa waweke sehemu moja. Maana yake wanajishusha, wanapimana uwezo ambao kila mmoja atatoka pale na chuki kwamba fulani aliimba sana kuliko mimi, fulani aliimba sana kuliko mimi. Ni kitu ambacho kwenye biashara ni kitu ambacho si kizuri na kinaharibu kila kitu, yaani inaharibu mfumo wa biashara. Kama mtengeneza mziki kama biashara, basi tengeneza ugumu wa kutokuwa karibu na wasanii wengine. Ndipo wenzetu wa Nigeria na watu wanafanya, that's why wanakuwa successful. Lakini kuwa mnakusanya sehemu moja, mnakuwa mko pale, alafu kibiashara haileti mantiki. Yeah.
Okay, sasa tunakushukuru kwa time yako.
Sawa, kabla hatujakushukuru naomba nichukue shukrani. Sasa hivi kuna makungwi mtandaoni wana trendi kwenye hao makungwi walio wengi, kuna mmoja anaitwa Lili, mdogo mdogo kamwili kadogo. Ni sawa kufundishana masuala ya kitandani, masuala ambayo inabidi uwe na mpenzi wako faragha kwenye mitandao, lakini pia kwa age kama ya Lili, muonekano wa Lili, comment yako ni ipi?
Mimi naona, unajua mitandao inaharibu sana mabinti wengi sana. Kwa binti kama yule nilishamuona mara moja mara mbili, lakini kwa vitu anavyoviongea hatakiwi kwa umri wake kuviongea, kwa sababu ni mdogo sana. Alafu anafundisha nini kwa age yake? Ina maana age yake inamfundisha kwa inawafundisha wengine kwamba hivyo vitu ni muhimu na vitu kwamba lazima wafanye. Kwa hiyo wanapotosha, yani anapotosha jamii kwa ukubwa, na anatakiwa apigwe marufuku sana, si vitu vya kufundisha. Ndio maana zamani wazazi wetu walikuwa wanafundisha person, yani mtu anakuwa naye private, anafundisha hivyo vitu, sio kwa kwenye public. Kwa hiyo mtu kama yule anatakiwa hivyo vitu vifungiwe, hatakiwi kuvifanya kwa sababu anapotosha jamii na watoto wa age yake anawaharibu kwa haraka.
Okay.
Yes.
Na comment yako ni ipi? Sasa hivi video nyingi sana zinakuja kwenye mitandao za video faragha, watu wanachafua hali ya hewa. Tumeona Aslay, tumeona picha screenshot zile, lakini pia tumeona kuna Lukamba sasa hivi kama msanii, neno lako ni lipi? Kwa sababu naamini tunawaangalia nyie kwa ajili ya kujifunza. Yeah. Take yako ni ipi, neno lako ni lipi?
Unajua ukiwa maarufu kuna vitu vingi vinakuja, lakini unatakiwa pia ujue tabia yako. Kuna vitu vya faragha ni faragha na vitu vingine personal viweke personal. Lakini wasanii wengi wanajua nikifanya hichi kitu kija tu kiliki, mi kwangu ni umaarufu napanda, lakini ni kitu ambacho hawajui kama kinamshusha na kumaliza kabisa, kwa sababu mtu anapoona utupu wako, maana yake wewe una thamani gani? Ina maana hata kama ni maarufu, basi unatakiwa uchunge utupu wako, fanya vitu vyote, lakini chunga utupu. Kwa hiyo wale wanachangia watu maarufu tuonekane wauni, malaya, tuna tabia mbovu kwa sababu ya watu wale wachache. Kwa hiyo sheria ichukuliwe kubwa sana.
Sawa. Tayari.